Au unapenda kulala? Mambo vipi?
Jipya gani leo?
Jipya ninalo. Tena tukaongee ndani bwana.
Kuongea ndani kwenda kufanya nini? Hebu basi.
Sasa mbona unakuwa mkaribu? Kwani mimi si nataka tu kuongea na yeye maongezi mazuri ya heri. Tena tukaongelee ndani.
Kwa nini hayo maongezi mazuri usiongelee hapa hapa? Kuna haja gani wewe kuongea? Wewe malizana na mimi hapa hapa.
Okay.
Nani wao?
Okay, sawa. Kuna kitu nataka nikwambie. Mi mwenzio nilipokuwa natembea njiani kule nimekutana na muuni akanipola simu.
Kweli ndio. Ujanja wote wa usiku unapolwa simu.
Sasa kipi kinachochekesha?
Ah, nimefurahi. Mtoto wa mjini unapolaje simu?
Haya basi. Basi nilivyoporwa, yani nikawa nimepoteza kila kitu kwenye ile simu. Kwa hiyo Mau mpenzi wangu, mi nilikuwa naomba japo
Usishike kwanza.
hata ungenunulia simu ya kiswaswadu Mau jamani.
Sasa kiswaswadu mimi agree.
Kwa hiyo Mau, nilikuwa naomba ununulie kisimu kidogo.
Sikiliza kisimu kidogo. Mimi sio Agrey Kariakoo. Nenda kakipate Agrey Kariakoo au kama sivyo nenda kachukue kwa Cheketu, mbona simple tu utaipata.
Sasa cheketu unamaanisha nini? Mimi mbona sikuelewi. Cheketu ndo nini? Yaani cheketu kajaje kwenye mada zetu?
Yaani wewe unashangaa kwamba Cheketu tena na magani vipi? Wewe nenda kachukue simu kwa Cheketu afu anayo. Kisimu kidogo dogo kwa Cheketu utakipata.
Acha masiara bwana.
Tofauti na hapo mama, wewe nenda.
Mau, are you serious au unanitania?
Mimi niko serious kweli. Wewe nenda njia hiyo hapo.
Haya, maisha haya.
Kawaida tu mama, usijali.
Dunia hii kuna kesho. Haya.
Hayo hatujaimaliza lakini.
Mtu vipi? Mtu ule mzigo wetu ndio huo hapo. Kama usahau matumizi, yani kama kuchangikia.
Ba mtu awe ni mtu na nusu. Asante sana mwanangu, yaani hujui tu ulivyoniokoa.
Sasa hapo mtu, kama unavyojua mimi nataka niingie kwenye kasi na unajua hapa wenyewe ndio swali kwa linaumiza kichwa hilo.
Fresh, haina mbaya. Niacha nimalizie malizie hapa na mimi niingie kati. Ah, soko mahaba hayo. Ba mtu.
Hapa.
Ndio.
Ah, Bwana Madebe, vipi hali yako ndugu yangu?
Karibu usogee huku.
Ah, pole na majukumu bwana.
Nimeshapoa ndugu yangu. Na mimi ni kuombe radhi kwa kusumbua kuja tena hapa kibaruani.
Ah, nashukuru bwana, mimi ni jukumu langu hili.
Ndio.
Bwana, mimi nimekuja kwako manake nisiwe mpotezaji sana muda, manake mabodaboda hawa si unajua. Bwana harusi amenituma nije kwako nikuombe kama itawezekana, ili zoezi la harusi lifanyike kwa haraka sana ndani ya siku 10 hizi.
Mimi nasema hapo Mungu kaleta heri kwa sababu anaolewa Mwanaheri. Kwa hiyo Mwanaheri amekuja na heri zake bwana Kayuyu. Mimi nikushukuru kwanza, lakini pia nikutie moyo na nikwambie kwamba hilo limewezekana na tutalifanya kwa haraka, kwa sababu hata kwangu tayari kumeshaanza husda za hapa na pale. Kwa hiyo mimi kipekee nikushukuru sana ndugu Mshenga kwa hiki unachokiratibu kwa ufasaha zaidi.
Mimi niseme nashukuru na namshukuru kweli Mwenyezi Mungu, lakini pia hili jambo inatakiwa ulifanye kwa hekima na utulivu, maana yake utakapotimiza agano la kuona sasa hii harusi itafanyika, basi unijuze na mimi ili nikawajuze waoaji.
Basi hilo halina shida bwana Kayuyu. Hilo halina shida kwa sababu ukweli ni kwamba tarehe ya ndoa tunapanga sisi wa kikeni. Hofu yetu tunaogopa tusije tukamuozesha binti akiwa kwenye siku zake. Mimi nikushukuru sana bwana Mshenga.
Ah, mimi nakushukuru sana bwana Madebe.
Taarifa zitakufikia.
Amina. Haya bwana. Kweli bwana.
Haya bwana, mwende salama bwana.
Haya bwana, nayo baki sawa bwana Madebe.
Mau amejuaje kama Chiketu nimelala naye wakati hakuna mtu yoyote aliyemuona zaidi ya Sijali? Au Chiketu kaenda kutangaza mtaani kama amelala na mimi? Ila inaweza ikawa ni Sijali, lakini ni ngumu kukutana na Mau kwani hawajuani hawa watu na hawana mazoea kabisa. Lakini hizi taarifa zikiendelea kuzagaa zitanitia aibu kubwa sana na zitanishusha thamani. Itanibidi nizizuie kwa haraka sana. Cha usiku naenda wapi mimi?
Dada, kama nilivyokuelekeza, asitumie nyingi, asitumie ndani ya siku 3 tu kila kitu kinakuwa kiko fresh.
Nyingi. Kwa hiyo anatumia siku moja tu.
Mara moja tu.
Asante mdogo wangu. Asante.
Haina haja ya kunishukuru dada, jambo letu hili.
Hapana, pamoja na hayo usingehangaika.
Wewe nawe. Sasa acha mimi basi nikafungue kwanza kule, maana si unajua sijafungua wala nini. Kwa acha kwanza niwahi nifungue nipate hata mbili tatu alafu poa basi.
Haya, sawa. Niletee mbili.
Ah, we nawe.
Ah, Ngilini. Niambie Ngilini matelefoni.
Karibu.
Ah, asante. Vipi? Hivi ile simu yangu unayo?
Simu yako ipo. Hii hapa.
Hivi ushaitengenezaga?
Hapo cha usiku juu acha kujitoa fahamu. Wewe tangu umeondoka hapa nikakwambia gharama ya kutengeneza hii simu ndio unarudi leo. Naitengeneza vipi?
Aya, sikiliza, mambo yasiwe mengi Ngilini. Mimi nimekuja hapa na shida moja tu. Nilikuwa nataka unisaidie kiswaswadu. Alafu kuhusu hilo tambo, we kama vipi utanipoza hela kidogo. Maana mimi sasa hivi uwezo wa kutengeneza sina. Kwa hiyo nipe kiswaswadu afu mimi hiyo simu yangu nipe hela kidogo.
Sasa simu hii mimi nakugia shilingi ngapi?
Ah, Ngilini bwana. Wewe mwenyewe utajua 80,000, 70,000, 60,000, utajua mwenyewe nipoze vipi.
80,000, 70,000? Wewe acha masiara wewe. Yaani mpaka inapona si chini ya 200,000. Sasa mimi nakupa hiyo shilingi 70,000.
Ah, Ngilini jamani na wewe. Aya basi nipe kiswaswadu afu utajua unanipoza vipi.
Sasa sikia, tumalize maneno cha usiku. Nakupa swaswadu ukatumie. Nakupa na 15,000.
15,000? Ah, kama mwenzangu. Yaani hiyo simu mimi nimenunua gharama, alafu unanipa kiswaswadu na 15,000. Ah, sio kweli. Wewe niongezee tu kidogo. Niongezee kidogo.
Ah, unaona ulivyokuwa mchungu, kwanza kuna rahisi.
Hamna bwana.
Fresh. Mimi nakupa pound. Unatia.
20 hiyo.
Umeona hiyo hapo.
Ngilini matelefoni. Ah, sio shida zangu. Ah.
Nyamkumba, mimi kilichonileta hapa ni taarifa kutoka kwa waoaji. Muoaji amemwagiza mshenga kuja kusema yafuatayo. Anachodai ni kwamba kama itatupendeza sisi, basi hili swala la harusi lifanyike kwa haraka. Tena wamependekeza ndani ya hizi siku 10 ikiwezekana iwe tayari hii harusi imesha. Kwa hiyo mimi nikaona nilichukue, kwa sababu sisi wenye mtoto wa kike ndiye tunatakiwa tujue lini inafaa kuwa sherehe ili kumwandaa binti yetu akiingia kwenye ndoa akatumike siku ya fungate. Tusije tukamuoza binti yetu akiwa tayari yupo kwenye siku zake. Kwa hiyo nikasema nililete hili kwako wewe mama yake, ili uweze kuongea na binti yako muweze kujua ni siku gani atakuwa tayari kwa ajili ya kuitumikia ndoa. Ila wao wameomba chonde chonde hizi siku 10 ndoa iwe imeshafanyika.
Ni jambo jema, tena ni vizuri zaidi. Siku 10. Hiyo siku ya 10 itakuwa juma ngapi?
Ukianzia na leo mpaka siku 10 itakuwa Jumatano.
Kwa nini tusiongeze siku 2 ikawa siku 12?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tufanye shughuli Ijumaa. Na Ijumaa ni siku nzuri, ni siku ambayo imebarikiwa na Mungu, Ijumaa. Kwa hiyo mimi naungana na wewe, ila sasa swali langu, una uhakika kwamba Ijumaa Mwanaheri atakuwa tayari kwa ajili ya kutumika kwenye fungate?
Ndiyo. Na Ijumaa itakuwa tarehe ngapi?
Mimi nafikiri kwa sababu Jumatano ni tarehe 23, Ijumaa itakuwa 25.
Sasa kama Jumatano, Ijumaa itakuwa tarehe 25, basi itakuwa vizuri.
Kwa hiyo wewe utakuwa hiyo Ijumaa atakuwa sawa katika kuolewa, kwa sababu haya ni masuala ya wewe kuzungumza na mwanao.
Yaani hilo niachie mimi, haina shida kabisa. Mimi Mwanaheri ninaye na ninazidi kukomaa naye.
Sawa, mimi nikushukuru Nyamkumba, nikushukuru sana, na hili swala inatakiwa ujue ni jambo letu. Kwa hiyo kutoka sasa inatakiwa utambue kwamba tarehe 25 tuna shughuli ya mwanetu. Mimi nayabeba haya na nitawarudishia walengwa, naamini watafurahi na watajiandaa. Na leo ndo nitaongea vizuri na mshenga sasa kwa kujinafasi, ili ajue kwamba tunakwenda kumuoza Mwanaheri na huyo bwana hajipange na kila kitu. Wewe simama kwenye idara yako, mwanetu aolewe aende vizuri kwenye ndoa yake.
Hilo haina shida, wala usio na wasiwasi.
Haya.
Uingie hata ndani.
Leo siko sawa kabisa. Yaani shoga yangu leo nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Kwanza ingekuwa ni vyema ungenipa mtungi hapa niendelee na mambo mengi. Maana kuna vitu vimenichefua. Leo kitu cha kwanza ambacho kimenichefua, Cheketu amelala na mimi, sawa, sijakataa. Lakini kulivyofika tu asubuhi, habari za Cheketu zimetapakaa mtaa mzima. Kila mtu amejua kwamba mimi nimelala na Cheketu. Hivi hilo swala linawezekana kweli?
Shoga yangu Cheketu. Mbona umeabananga?
Yaani limeniumiza kichwa.
Shoga yangu pole. Lakini sasa hata hiyo pombe yenyewe ukinywa pombe unadhania hapo ndo umefanya nini? Unaweza kunywa pombe ndo ukaenda huko ndo karibu kabisa.
Bora ninywe pombe nipoteze mawazo, ili swala la aibu nimejidhalilisha mimi mwili wangu. Yaani kila mtu ashajua kwamba mimi nimelala na Cheketu, yule Cheketu cha pombe, mimi wa kulala naye, yule ana hadhi ya kulala na mimi?
Kumba nyankumba. Halo dada. Ah. Sawa, hamna shida. Nitakuwepo. Mimi si ndo mama mdogo mwenyewe tena. Ah, nimekuelewa.
Wewe. Simu yangu hii. Hebu leta tuione.
Baada ya Ijumaa hii, Ijumaa inayofuata ndio ndoa yako. Sasa basi, kinachofuata hapa, kutokana na hali ya ujauzito ulionao, inatakiwa unywe dawa hii hapa. Shika, itumie hiyo dawa, na hiyo unatakiwa unywe kabla hujala chochote. Baada ya siku 3 utakuwa safi kabisa na ndoa yako itapita vizuri mwanangu. Umenielewa? Fanya hivyo.
Hii si simu yangu hii jamani. Wewe umepata?
Mimi mwenzangu ya simu nimeuziwa jana tu.
Hii simu yangu inaniuma sana. Na alonibia hii simu mimi simjui ujue. Na ninataka 200,000 zangu zinaniuma.
Taratibu. Aliyekuibia mimi simfahamu, wala huyo aliyeniuzia mwenyewe mimi simfahamu. Na hapa tusifanye mambo yawe mengi. Wewe kama unasema hiyo simu ya kwako, naomba nichomolee laini zangu.
Hicho ndio kibaki. Shika laini zako. Sasa kuna sehemu na wahi. Tutakuja baadaye.
Kuharibiana siku tu, tena gundu tu mapema yote hii kwenye biashara, watu wengine si wakoje.